Yes, hii ni kamera ya mwandishi, langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Yes, hivi unajua ya kwamba CR Belouizdad haikuwa level ya Young Africans? Najua huenda kwa namna moja ama nyingine unaweza ukajiuliza na ukabisha kwamba sivyo, lakini hapa tumekuandalia fact, yani ukweli mbalimbali ambao tumeweza kuchunguza ndani ya mechi ile ambayo imepigwa pale katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo iliwafanya Yanga kuweza kuondoka kwa bao 4-0 dhidi ya timu hiyo ya CR Belouizdad. Kuna mambo mengi ambayo huyafahamu yaliyokuwa nyuma ya pazia yaliyosababisha klabu hiyo ya Yanga kuweza kushinda. Sasa kama unataka kuyafahamu, nitegee sikio lako kwa uzuri kabisa, lakini kama unataka kuzidi kuzipata taarifa hizi kwa wakati kabisa, ni kuombe uweze kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Ukifanya hivyo, kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Sasa anayekuandalia taarifa hizi na kuzifikisha hapo kiganjani mwako si mwingine ni mimi Alex Mavindi. Bonyeza hayo maneno ili kila taarifa ambayo tunaiweka wewe uweze kuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu kwa wakati kabisa. Sasa habari kamili bwana ni kwamba Yanga haijapoa, bado inafurahia ushindi wa mabao 4-0 uliopata wikendi hii iliyopita dhidi ya CR Belouizdad ya Morocco katika mechi ya kundi D la hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Na gazeti lako la Mwanasports inaendelea kukupa fakti za mechi hiyo, na leo inakupa hii kuhusiana na timu za taifa. Katika mechi hiyo bwana, ambayo iliwezesha Yanga kwa mara ya kwanza katika historia yake kutinga robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, kikosi chake kiliacha kwa mbali Belouizdad kwenye viwango ama level za wachezaji na timu za taifa. Miongoni mwa mafanikio wanayojivunia zaidi wachezaji duniani kote ni kucheza kwa mafanikio katika timu zao na ya timu za taifa. Na kwa Afrika ni kushiriki michuano mikubwa kama fainali za kombe la mataifa ya Afrika, yani AFCON, ambazo kwa msimu huu zilifanyika nchini Ivory Coast, ambako wenyeji walitwaa taji hilo katika michuano iliyomalizika Februari mwaka huu. Sasa hapo ndipo Yanga inaingia gepu tena Belouizdad, kwani wachezaji 7 waliocheza mechi hiyo walikuwa kwenye AFCON msimu huu na timu za mataifa mbalimbali, huku Belouizdad kikosi chake kikiwa hakina hata nyota mmoja aliyeshiriki mashindano hayo ya klabu bingwa Afrika, yani AFCON ya mataifa, yani AFCON. Sasa kwa Yanga bwana, nyota waliokipiga AFCON ni kipa Djigui Diarra, mabeki Dickson Job, Ibrahim Abdalla Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto, ilhali viungo kuna Mudathir Yahya, Stephane Aziz Ki na upande wa ushambuliaji yupo Kennedy Musonda. Jumamosi iliyopita wachezaji hao walicheza dhidi ya CR Belouizdad kasoro nahodha Mwamnyeto. Job, Baka, Mwamnyeto na Mudathiri walikuwa na timu ya taifa ya Tanzania iliyotolewa hatua ya makundi sawa na Zambia iliyokuwa akiichezea Kennedy Musonda. Aziz Ki alikuwa katika kikosi cha Burkina Faso kilichotolewa na Mali katika hatua ya 16 bora, huku Diarra akiwa na Mali iliyoondoshwa katika robo fainali kwa kufungwa mabao 2-1 na mabingwa Ivory Coast. Jambo la kufurahisha zaidi kwa wababe wa Jangwani ni kwamba nyota wake watatu waliokuwa AFCON, yani Mudathiri, Aziz Ki na Musonda, kila mmoja alifunga bao dhidi ya Belouizdad, kasoro Joseph Guede ambaye ni star mpya kikosini na hakuwepo AFCON. Wachezaji wengi waliounda kikosi cha Belouizdad ni raia wa Algeria, taifa ambalo katika AFCON msimu huu liliburuza mkia katika kundi D, huku Angola na Burkina Faso yakitinga hatua ya 16 bora katika kundi hilo.
Hicho ndicho ambacho ilikuwa ni moja ya faida ndani ya klabu hiyo ya Young Africans, ambapo wale wachezaji wote waliocheza katika zile AFCON, katika ile AFCON iliyomalizika mwezi Februari, basi wengi wao ama tuseme asilimia 99 waliweza kucheza katika mechi ile ya juzi, huku Bakari Nondo Mwamnyeto yeye hakucheza katika mechi hiyo, lakini hawa wengine wote waliweza kucheza. Hiki ni kitu ambacho kimojawapo kinachoonyesha kwamba Yanga wameamua. Lakini pia mashindano yetu ama ligi yetu ya NBC basi inafuatiliwa kwa ukubwa, ndio maana wachezaji hao wanaitwa katika timu zao za taifa. Huenda ingekuwa ligi yetu inalegalega ama haiko vizuri wasingeitwa, lakini kwa sababu ligi yetu inazidi kutanua mipaka ama inazidi kuchanja mbuga, basi unakuta wachezaji wanaonekana na timu zao, hatimaye makocha wanawaita katika timu zao kwa ajili ya kwenda kusaidia mataifa yao. Ndivyo ambavyo imefanyika kwa hapa Tanzania. Mudathir Yahya, Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini mtu mzima kuitwa Ibrahim Bacca na wengineo wengi wameweza kuitwa na kwenda kuhakikisha kwamba wanakwenda kulipigania taifa hili la Tanzania, huku Burkina Faso wakimuita Aziz Ki, Azizi Funguo, lakini katika ile timu ya Mali wakimuita kipa Djigui Diarra ambaye amefanya vizuri sana katika mashindano hayo ya AFCON. Sasa hicho ni moja ya faida ambayo wameipata Yanga, huku Belouizdad wenyewe akiwa hakuna hata mchezaji mmoja ambaye alikwenda kunusa hata kunusa yale mashindano ya AFCON, kwa sababu katika kikosi chao hakuna ambaye alitoka kwenda katika kucheza hayo mashindano. Kwa hiyo Yanga hiyo ilikuwa ni moja ya advantage yao ambayo walipata, kwa sababu wale wachezaji walivyokwenda kule walipata uzoefu, zile mbilinge mbilinge za hapa na pale, kupigana vikumbo ama kucheza na watu ambao wanacheza katika timu kubwa huko, unakuta zimewapa experience ya kuweza na kujiamini zaidi na kuhakikisha kwamba wanazidi kupigania taifa lao, lakini pia wanazidi kupigania timu zao. Langu jina ni Alex Mavindi. Langu jina bwana ni Alex Mavindi. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu tena kwa wakati kabisa. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.